Sana TV.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Nausieni ndugu zangu kumwogopa Mwenyezi Mungu enyi nyote mlioamini. Pia naihusia nafsi yangu vivyo hivyo hivyo, na nakuomba Mungu unijalie katika wale ambao wakisema maneno wao wanakuwa mbele zaidi kuyashika kuliko hata wale waliowaambia. Ndugu zangu, inna saata atiyatun la raiba fiha, hakika kiyama ni chenye kuja, hapana shaka ndani yake. Mungu kakitaja mno kwamba tuwe ni wengi wa kufikiria hiyo siku na yale ambayo tutakokutana nayo katika siku hiyo. Lakini kwa bahati mbaya wengi wetu tunaochukua muda wetu mwingi katika kuifikiria dunia yetu na namna ya kuipata, wala hatutaki kuongeza ufundi wa kujiandaa vizuri na akhira ambayo inatujia. Hata taaluma zetu ambazo tunazozisoma zinalenga zaidi kumfanya mwanadamu aimudu zaidi dunia yake, na haitupi sana mafunzo ya kuweza kutufanya tujue tutasimama vipi mbele ya Mola wetu. Hatuitafakari ile aya ambayo Mungu anasema wailu lilmutaffifin, wale wao wale wenye kufifiliza vipimo, alladhina idhaktalu ala nnasi yastawfun, wale ambao wakijipimia kutoka kwa watu wanakamilisha vipimo. Wa idha qaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini pale wanapowapimia watu wengine wanawapunja. Ujanja wa kupata hapa duniani. Mungu anasema ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivi hawa wanaofanya hivi hawafikirii kwamba watakuja fufuliwa? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watakaposimamishwa mbele ya Mola wao. Hawaifikirii siku hiyo. Ilmu ya kufikiria siku hiyo itakuwaje ndio ilmu, kama alivyoisema Imamu al-Ghazali akisema adna maratibil ilmi, daraja ya chini kabisa ya ilmu, an ya'lama al-insanu anna al-akhirata khairun lahu min al-ula, ni mwanadamu kujua kwamba akhira ni bora kwake zaidi kuliko hii dunia. Ndiyo kidato cha kwanza cha ilmu. Ukikipata hicho basi at least una kidato cha kwanza cha ilmu, lakini kama hiyo huna, basi hata kidato cha kwanza wewe hujakipata cha ilmu. Ndugu zangu, katika kutafuta ilmu katika historia ya Uislamu tumemsoma mwanafunzi mmoja na mwalimu wake ambao ndani yake tuna mafunzo makubwa. Na huyo mwalimu alikuwa ni Shaqiqul Balkhi, akimfundisha mwanafunzi wake aitwaye Hatim al-Asam. Faqala lahu yawma mudhkam sahibtani, akasema kumwambia mwanafunzi wake, tangu lini umekuwa pamoja nami kimafunzo? Qala mundhu 33 sana, niko na wewe kwa muda wa miaka 33.
Akamuuliza, miaka 33 kutosha kweli muda wa kusoma huo. Kwa fama alladhi taallamtahu fi hadhihi almudda, hebu niambia umejifunza nini katika muda huu wote wa miaka 33? Akasema thamana masail, nimejifunza mambo 8 tu. Mambo 8 tu, miaka 33, mambo 8. Mwalimu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amdaitu jamia umri ma'aka wa lam tataallama minni illa thamana masail. Huu ni msiba mkubwa, nimepata hasara mimi. Umekaa na mimi miaka 33 hukujifunza kwangu ila mambo 8 tu. Mbona machache mno? Na lau kama utaangalia mitaala yetu ya sasa, angalia ni mambo mangapi ambayo mtu anayasoma kwa muda wa miaka 14 tu, utasema ni mambo mengi sana. Lakini mwalimu aliposikitika akamuuliza mwanafunzi wake, famahi, ni yapi hayo? Akayataja hayo mambo 8. Na mimi leo sitotaka azungumzie hayo 8 kwa sababu nia yangu tuchukue jambo tuweze kuelekezana kwa vizuri. Nitalihama la kwanza, nitakuja la pili, halafu baadaye tupeane tadhkira ya kuweza kutufanya kuweza kulishika hilo vizuri, hilo jambo la pili. Nitataja tu kidogo jambo la kwanza. Anasema amma al-ula, ama jambo la kwanza ambalo nilijifunza katika hii dunia, nadhaltu ila al-khalqi, nimewaangalia hawa wanadamu, faraaitu anna likulli ahadin minhum mahbub, nikaona kila mmoja wao ana mpenzi anayempenda. Kila mtu ana mpenzi anayempenda. Fafakkat man uhib, nikajiuliza mimi nimpende nani? Lakini katika elimu ulionifundisha kwa muda wa miaka 33 nikagundua wote wanaopenda hao wapenzi wao hutaka wawe karibu nao. Nani ambaye anayetaka mpenzi akae mbali? Amesema mshairi, dhamu anna almuhibba idha dana yamallu wa inna yashfa min alwujdi bikulli tadawaina falam yushfa ma bina ala anna qurba ad-dari khairun min albudi ala anna qurba ad-dari laysa binafi'in idha kana man tanhawahu laysa bidhiwudi. Anasema nimeangalia kwamba watu wamesema mpenzi akiwa mbali unamtamani na akiwa karibu weza kumchoka. Yote haya tumeyafanya kwa huyu nimpendaye, lakini nikaona kwamba yote hayanifai. Lakini nimegundua yule mpendaye akiwa yuko karibu na wewe inanufaisha, lakini akiwa wewe wampenda yeye hakupendi, hakuna utakachokipata kwa yeye kukaa karibu na wewe. Hilo ni mpenzi. Yani wanajadili watu, mpenzi gani niwe naye, mpenzi gani niwe nini. Je, mimi ambaye nasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah nimpende nani? Asema katika mafunzo aliyofundisha nimemgundua, kwa sababu hawa wapenda nao mmoja wao akifa hakubali kwenda na mpenzi wake kaburini. Ni nani katika sisi ambaye mpenzi wake yuko tayari siku ya kuzikwa naye azikwe naye? Hayupo. Mimi nikatafuta ambaye nikimpenda siku ya kufa kwangu nitazikwa naye. Mwalimu akamuuliza, umempata huyo? Naam, nimempata. Nani huyo? Akasema, matendo yangu mema, kwa sababu hayo peke yake ndiyo atakubali kuingia na mimi kaburini. Kuanzia hapo swala yangu ikawa ndio mpenzi wangu, saumu yangu ikawa ndio mpenzi wangu, sadaka yangu ndio mpenzi wangu, dhikiri yangu ndio mpenzi wangu, kwa sababu huyu nikimpenda, siku nikizikwa kaburini, mpenzi huyu atakubali kuingia na mimi kaburini. Akasema, ahsanta ya ghulam, famathani, nieleze la pili. Sasa tazama hayo mambo anayosema, lau kama wewe unalipata moja tu la kupeleka peponi. Na leo sisi tunataka tu tujihimize katika hili la pili ambalo mwanafunzi huyo akasema, katika muda nilioishi na wewe mwalimu wangu ukinifundisha, nimejifunza kitu kimoja. Kuna aya inayosema amma man khafa maqama rabbihi, ama yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, fanaha nafsa anil hawa, akafanya juhudi ya kuikataza nafsi yake na matamanio yake, ikawa vita yake duniani sio ile ambayo tunao sisi, adui yangu ni mshinde.
Ikawa vita yake, naishinda vipi nafsi yangu katika haya inayoyatamani. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Mtu ambaye ataikanya nafsi yake na tamaa za nafsi yake, basi ajue wazi kwamba pepo ndio mashukio yake. Kana kwamba Mungu atuambia hapana yoyote ataingia peponi. Funguo ya pepo ni wewe kushindana na matamanio yako wewe mwenyewe mpaka uyapige mweleka. Lakini kama matamanio yako yakupelekako waenda hivyo hivyo, wewe ukweli wenyewe unamshirikisha Mungu ila mwenyewe hujajua. Angalia aya isemayo, afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu, wasemaje juu ya mtu ambaye kamfanya Mungu wake ni yale tamaa zake, nafsi yake ndio kafanya ndio Mungu. Ikitamani kitu anaihangaisha nafsi yake mpaka ifanye. Amemtaka mwanamke, yule mwanamke mzuri sana, basi atapambana mpaka ampate. Nafsi yake inataka jengo kubwa zuri ili naye aonekane ni fulani, basi apambana mpaka alipata. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, wasemaje juu ya mtu ambaye kaifanya nafsi yake ndio mola wake? Afanta takunu alayhi wakila, hivi mtu kama huyu wewe waweza kuwa msimamizi wake wa kumwelekeza mambo ya Mungu? Am tahsabu anna aktharahum yasmauna am yaqilun, au nyinyi mwadhania wengi waambiwao haya maneno wanasikia na wana akili? Inhum kal an'ami, wao ni sawa sawa na wanyama. Bal hum adallu sabila, bal wao wamepotea zaidi kuliko hao. Hatim al-Asam akasema, nilipoisoma aya hii nikaamua niikanye nafsi yangu. Na hapa nasema kila mmoja ajaribu kuikanya nafsi yake hatua kwa hatua mpaka ufikie mahali uishinde moja kwa moja. Nasema nimepambana na nafsi yangu mpaka nimekuwa ni mtu ambaye sasa sitamani ila kile anachokitaka Mungu. Sija hivi sasa nilivyo, sitamani chochote ila kile Mungu ambacho anakiridhia. Mfano mzuri wa hili ni kama vile Muislamu asivyomtamani kumla nguruwe. Unamwona Muislamu kimtaja nguruwe hasisimki kwa mwili, hataki, anaona kinyaa haswa. Sasa yawe ni matamanio yote uliokuwa yaliyoko katika dunia ufikie kuyaona kama huyo nguruwe. Akasema hivi sasa sitamani ila kile Mungu anachotaka. Akasema ahsant, hilo la pili zuri. Famathania, famathalitha, lipi la tatu? Sasa sitokwenda huko, nirudi katika hili ambalo ndio darsa letu na hutuba yetu kwa siku ya leo, ili Mwenyezi Mungu atujalie na tupate hikma na mafunzo kutoka kwa wenzetu waliotangulia nyuma. Mungu anasema katika Qur'ani kwamba ulaika alladhina hada Allah, hao ndio watu ambao Mungu kawaongoza. Fabihudahu muqtadi, basi kwa mwongozo wao na wewe fatisha hivyo hivyo uongoke kama wao. Inna huwa, ukifanya hivyo ujue kwamba utakwenda. Mungu katutaka tuwafate wenzetu walivyofanya. Sasa katika hutuba yetu ya leo tutaelezana namna gani Mwenyezi Mungu atatujalia na sisi japo haya hii moja, jambo hili ni moja tuweze kulishika, la kuikataza nafsi yako na matamanio yake, ukatengeneza vita baina yako na nafsi yako mpaka ile nafsi yako isimame sawa, ili pepo iwe ndio mashukio yetu. Tusipofanya hivyo, tujue wazi kabisa kwamba sisi tutakuwa katika watu watakaingia motoni na tutakuwa katika hali mbaya sana. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika wale ambao wanasikiliza maneno na kuyafuata. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ndugu zangu, nahusia tena nafsi yangu nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu. Na hili kama hatulifanyi ni kazi bure. Kama hutoingia katika vita hivi, shita am abaita anta min ahli nar. Kama hujaingia katika vita hivi, umetaka hutaki, we ni mtu wa motoni. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitabi man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira. Si kwa kutaka kwenu nyinyi mliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wala kutaka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu, mwenye kufanya baya lazima atakujalipwa baya yake, wala hatapata wa kuweza kumnusuru. Tunaponaje siku hiyo? Tutapona kwa kupambana na nafsi zetu, kuzikanya maasi yake. Lakini ikiwa miongoni mwetu kila dhambi ifanywaye na mtu mwingine yoyote na sisi pia tutafanya, tutakutana nao bwana, tutauingia moto wa jahannama. Tusema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Tusema kinani kitabu hiki hakiachi dogo wala kubwa, twalikuta humo. Lazima uwe na vita vya kupambana na nafsi. Mtume alipotoka katika jihadi ya Uhud akasema jina min aljihadi al-asghari ila aljihadi al-akbar. Sisi leo tumetoka katika jihadi ndogo hii ambao watu wamekatwa vichwa, hii ambao watu wamechomwa mikuki na kupigwa mapanga, majeraha, maiti waenda kumhesabu amepigwa mapigo 70. Tumetoka katika jihadi ndogo twenda katika jihadi kubwa. Akaulizwa ni ipi hiyo jihadi? Kama sema jihadu nafsi, kupambana na nafsi yako mwenyewe. Sasa hapa tuna mfano kwa wale kama Mungu alivyosema hao ndio walioongoza Mungu, basi fuateni mwongozo wake. Tuna mafunzo kutoka kwa Ibrahim bin Adham ambaye yeye alikutana na kijana kama sisi hivi tulivyo, akamwambia ya Ibrahim, mimi kila nikijitahidi kutaka kuyaacha maasi nashindwa, ardha alayya, hebu naomba unieleze mambo ambayo yanaweza akanifanya nikaacha. Akasema Ibrahim bin Ibrahim, wewe Ibrahim bin Adham akamwambia ule kijana ambaye anataka kutubu, akasema nitakupa mambo matano, ambayo mambo hayo matano ukiyaweza basi endelea na tabia yako, kama hutoyaweza basi katazika. Akaambia ni yapi hayo? Akaambia nipe la kwanza. Akasema amal ula, ama la kwanza, idha aradta an ta'si Allah, pale unapotaka kumwasi Mungu, fala taakul min rizqihi, basi usile chochote katika riziki zake. Wewe unataka kumwasi Mungu, basi acha usile alichokiumba yeye, acha. Wewe si jeuri, ni lazima ufanye maasi, usile alichokiumba yeye. Qala ar-rajulu, akasema yule mtu, subhanallah wa hal al-arzaqu kulluha illa min Allah. Akasema bwana mkubwa, unaniambia ninachokula, riziki zote zimeumbwa na Mungu. Hebu mshali kulifikiria hilo kwamba kuku uliomla, maji uliokunywa, chai uliokunywa, kila kitu, mkate uliokula vimeumbwa na Mungu. Akamwambia sasa, ndugu yangu, naomba nikuulize, ayadhuru bika antakula min rizqi thumma wa ta'swi? Waona kwamba mbusara kweli, umekula mkate wake, kuku wake umemchinja, umemla, halafu unakwenda kumwasi? Naomba utafakari vile ulivyokula tangu juzi, ameviumba Mungu, ya kufanana wewe uende ukamwasi baada ya kupata nguvu kwa riziki hiyo? Akasema la, haifai hata kidogo. Akaambia basi hilo la kwanza, ukilishika hilo humwasi tena Mungu. Ukitaka kwenda kufanya maasi utafikiria nilichokula Mungu ndio kanipa, utabidi uache hapo hapo. Ambia nipe la pili. Anasema ama thania, idha aradta an ta'si Allah fakhruj min ardhihi, ukitaka kumwasi Mungu basi wewe kumbe unaweza kula riziki yake, alafu una ujabari pia ukwenda kumwasi pale pale. Basi ondoka katika ardhi yake, kafanye maasi yako mahali pengine ambapo sio pake. Kipengele cha pili hicho, unataka kumwasi na umekula riziki yake, mikuku yake umeitafuna, miji samaki yake aliyoumba yeye, basi toka katafute mahali pengine kamwasi. Ndugu yangu, hii mashariki na magharibi yote ni yake yeye. Nitakaa wapi mimi ambapo nitapomwasi, ambapo sipake? Ambaye sasa ndugu yangu, Na ndio natuambia, naiambia nafsi yangu na kuambia na wewe. Sasa ndugu yangu, unakula riziki yake alafu unamwasi pale pale kwake. Huu si utemi huu? Haiji akilini. Basi ungetoka ukaenda kufanya maasi yako kwingine. Haya, siku hizi mna hizo roketi pandeni, ukienda huko nako sio kwenye sayari, kwenye mwezi pia naye kaumba yeye, sijui utakwenda wapi. Hivi Mungu kama huyu ndio anafanana kuasiwa huyu? Mungu kama huyu? Akaambia nipe la tatu. Akaambia ama thalitha, ama la tatu. Idha aradta an ta'si Allah jalla wa ala fabahath an makanin aminin la yaraka Allahu fihi. Basi nitakupa mbinu nyingine ambayo hiyo sasa itakusaidia uendelea na maasi, maana wewe huwezi kuacha mwenyewe, ndivyo ninavyosema, kwa sababu huwezi kuacha. Sasa ikiwa kwamba unakula riziki yake, unashiba, umepata nguvu, unaona muasi Mwenyezi Mungu afu pale pale kwake, basi jifiche asikuone. Waumini, jificheni Mungu asiwaone wakati mnamwasi. Tafuta shimo, tafuta kichaka, tafuta chimbo ambalo ukienda katika chimbo hilo waweza kumwasi Mungu bila kuonekana. Hebu natamani leo si khutba aljuma ningepita kwa mmoja mmoja nikimuuliza, wewe umeshapapata pa kujificha asikuone? Ulaika alladhina hada Allah, hao ndio watu walioongozwa na Mungu, fabihudahu muqtadi, kwa muongozo wao na wewe ongoka. Akasema jamani, nitajificha wapi? Sipaoni mimi. Ya'lam kha'inatal ayun wa ma tukhfi sudur, yeye anajua hata jicho lenye kufanya khiana na yale yaliyofichwa na vifua, nitakwenda kujificha watu. Kumbe hata haya waijua bana kwamba Mungu ajua yote hayo. Sasa kwa nini wamwasi huku anakuona? Si utemi huo? Si ubabe huo? Basi kama mwendo wa kibabe unautaka, ngoja nikwambie la nne ambalo litakusaidia hilo. Sasa nadhani utakuwa salama, kwa sababu ukishafanya hayo si unabidi upelekwe mahakamani ukahukumiwe. Idha jaaka malakul mauti liyaqbidha ruhak, basi malakul mauti atapokuja kutoa roho yako, maana ndio apelekwa mahakamani. Kul lahu, mwambie akhirni hata atuba taubatan nasuha wa amal amalan saliha. Sasa kumbe umekuja, nipe kwanza muda nitubu, nifanye matendo mema, alafu ndio uchukue roho yangu. Kama unahisi kwamba siku haswa ikiwa imefika ile, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hatoichelewesha Mungu nafsi yoyote pale ajali yake itakapofika. Wewe sasa vunja huo mwiko, mwambia huku sikuwezi, naomba sasa nipe muda. Je, tutaupata muda huo? Akamwambia siwezi kuupata ndugu yangu. Akamwambia basi kama ni hivyo, kwa nini uwe jeuri hivyo? Ule riziki yake, halafu nyumbani kwake, halafu mwenyewe anakuona hivi unafanya maasi, halafu kumbe hata akitaka kuitoa roho yako huwezi kuichelewesha. Una matatizo gani wewe? Akamwambia nipe la tano. Akamwambia nitakupa la tano ukiweza hilo. Sasa endelea na maasi yako. Idha jaaka malakul mauti liyaqbidha ruhak, akasema akampa la tano ambalo ni kwamba idha jaatka zabania, umeshakufa sasa, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu katika ufalme wake ahukumu, asema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mkamateni yule mjeuri aliyekuwa na hajali, hana woga, hana haya na mimi, mfungeni minyororo, mburuteni, kamtupeni katika moto wa jahannama. Wewe simama, cheza kareti zako duniani, judo, mashoati, mpige yule malaika asikuguse, maana ndio anakwenda kutupa katika moto wa jahannama. Akasema simuwezi. Amba sasa ujeuri wa nini ndugu yangu? Ujeuri wa nini ndugu yangu? Unakwenda kufanya maasi wakati huna uwezo wowote. Laisa biamaniyikum wala amani ya ahli alkitabi man ya'mal su'an yujza bih, si kwa kutaka kwenu wala kutaka yoyote aliyepewa kitabu kutoka kwa Mungu, Mayahudi na Manaswara, atakayefanya baya lazima atalipwa.
Hakuna mahali pa kukimbilia, tukimbie katika toba. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu mliopituka mipaka katika kudhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na msamaha wa Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu yasamehe madhambi yote. Rejeni kwa Mungu, kila mmoja aseme ahraktu min khalfi jamia marakibi innal hawa alla yakuna iyabu. Baada ya maidha haya, mimi nachoma majahazi yote yanayonipeleka katika maasi. Ninachotaka kuanzia leo sio kurudi tena kule kule nilikokuwa. Ndugu zangu, haya ndio mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hao ni waja wenzetu waliongoka huko nyuma wakatutengenezea mbinu za kukataza. Jiangalie tu wakati unatoka, sema. Sasa kuna la sita ambalo naliongeza mimi, haya matano ya Ibrahim bin Adam. Kama yote ndio huwezi we mpaka ufanye maasi, mimi naongeza la sita katika mawaidha ya Ibrahim bin Adham. Chukua mazoezi ya kujichoma moto uone kweli unaweza. Wewe umejiandaa kwa ajili ya moto, fanya mazoezi kidogo kidogo. Chukua kibirishi, washa, jiwekee kwenye kimkono mpaka kiwake mpaka kiishe, afu ujipime ubavu wako. Nenda jikoni, mkao apika, jiko la mkaa epua chungu, we kalia pale, jifanye kwamba umezania ni stuli. Ikiwa huo huwezi wa jahannam, utaweza wapi ambao waquduha an-nas wal hijara tanmi bisharalin kalqasr, unarusha cheche moja kama gorofa ukubwa wake. Ya ayuha nnasu faltanju bi anfusikum wala takunu kaman dallat masaihi mudu ila Allahi yunqidhukum min ash-shaqai allati bitna nuanihi. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani jambo ambalo tumeamrisha tulitende la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين من بعده أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Allahumma ati nufusana taqwaha. Mungu naomba uzipe nafsi yetu uoga wake, tuogope. Yani haya hayatishi, tuogope, tupe huo uoga, tuogope. Wazakiha, na zitakashe nafsi zetu. Anta khairu man zakaha, wewe ndio mbora kuweza kutakasha nafsi. Wa innaka waliyuha wa maulaha, na wewe ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi wake, umezichukua wewe ukaziingiza msikitini. Zifanye haya mawaidha yazunguke katika nafsi zao, kama huyo alivyotubu na sisi tuweze kutubu, turudi katika msimamo uliokuwa sawa sawa. Allahumma idha karata ahla dunya bidunyahum, Mungu pale utakapostaresha watu wa kidunia kwa kuifaidi dunia yao, faqri ayunana bimahabbatika wa ibadatika, tukomba Mwenyezi Mungu si utustareheshe kwa ibada yako na mapenzi yako ya Rabbal alamin. Allahumma habli kulli ahadin minna ainaini hattalatain. Mungu kwa hayo basi tuwaomba kila mmoja wetu na ahli zetu na watoto wetu kokote waliko, mpe kila mmoja wetu macho mawili yaliyayo sana, tadhrifani dumua min khashyatika, ambayo yatakuwa yanamwaga machozi kwa oga wako, kabla ntakuna dumu dama, kabla machozi hajalazimika kwa machozi ya damu, wala adhrasu jamran fi nari jahannama, na kabla meno yenyewe yaliyoko kinywani hajageuzwa kwa makaa ya kukunguza katika moto wa jahannama. Allahumma hdina bihudak, tuongoze kwa mwongozo wako, wajalna mimman yusari'u fi ridhak, na tufanye katika wale wendao mbio kutafuta radhi zako. Wala tuwallina waliyan siwak, na wala kama usitupe msimamizi mwingine isipokuwa wewe. Wala tajalna mimman khalafa amraka wa asaka, na kamwe usije ukatufanya katika wale wendao kinyume na amri zako na kuasi. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un wa aqimis salah.